Ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ni mbinu muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani miradi ina thamani kubwa na pale ambapo hakuna ufuatiliaji inaweza kutumika kufaidisha wachache wasio waaminifu, huku maendeleo tarajiwa yakibaki kuwa ndoto. Jumla ya miradi 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.2 ilifuatiliwa katika ujenzi wa sekta za maji, elimu, barabara, utawala na afya, ambapo kwa asilimia 99 miradi ilionekana kuendelea vizuri na mapungufu machache yaliyobainika yalirekebishwa, na kiasi ambacho kinachunguzwa kutokana na uwepo wa viashiria vya ubadhirifu ni shilingi milioni 145 kwenye mradi mmoja. Aidha, ufuatiliaji uliwezesha kurejesha shilingi milioni 5.1 zilizokuwa zimefujwa na wasimamizi wa mradi mmoja. Katika kipindi tajwa, ufuatiliaji kwa njia ya uchunguzi na udhibiti umetuwezesha kuokoa gari moja, mashamba 13 yenye jumla ya ekari 30, viwanja viwili, nyumba mbili, vitambulisho 375 vya wajasiriamali na jumla ya shilingi milioni 310.1. Fedha zilizookolewa, yani hizi shilingi milioni 310.1, zimetokana na ukusanyaji wa madeni ya vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS, fedha za vitambulisho vya wajasiriamali na POS ambazo hazikuwa zimewasilishwa, fedha zilizolipwa kwa wakandarasi kinyume na taratibu, fedha zilizofujwa na wasimamizi wa miradi, fedha za kodi ya zuio na matazamio zilizochepushwa, fedha za mikopo umiza, viwanja vilivyouzwa bila kufuata taratibu na faini ya kuchelewa kukamilisha miradi. Mashamba na nyumba zilirejeshwa kwa wananchi wanyonge ambao walidhulumiwa na wakopeshaji wasiozingatia taratibu za ukopeshaji. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU inapokea taarifa za vitendo vya rushwa na makosa yahusianayo na kuzifanyia kazi kulingana na matakwa ya kisheria. Tunapokea taarifa au tuhuma kupitia njia mbalimbali ikiwemo watoa taarifa kufika katika ofisi zetu zilizopo kila wilaya hapa mkoani Dodoma, kutupigia simu, kutuandikia barua au barua pepe au kutumia simu ya dharura ambayo ni namba 113. Kwa kutumia njia hizo, kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2020 tumepokea jumla ya taarifa 176 ambazo takwimu zake kisekta ni kama ifuatavyo: ardhi ni asilimia 25, serikali za mitaa asilimia 17, vyama vya ushirika asilimia 16, elimu asilimia 8, afya, ujenzi na mahakama kila moja asilimia 7 na polisi asilimia 6. Tunaendelea kuwakumbusha viongozi wa maeneo ambayo yanalalamikiwa zaidi na hasa ambayo yanajitokeza kama vinara wa vitendo vya rushwa mara kwa mara kuchukua hatua stahiki kwa kuboresha mifumo yao ya utendaji na utoaji huduma ili kudhibiti mianya ya rushwa iliyopo katika maeneo yao. Zaidi tunawataka wale ambao tayari tumeshafanya uchambuzi wa mifumo yao ya utendaji kuhakikisha wanatekeleza maazimio tuliyowekeana kwa wakati, na tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa maazimio hayo. Taarifa zisizo za rushwa zilihamishiwa ofisi husika, na katika kipindi tajwa tumekamilisha uchunguzi wa majalada 12 na kufungua mashauri 9 mahakamani yaliyowahusu walimu, muuguzi na watumishi wa halmashauri. Aidha, mashauri manne yamekamilika mahakamani ambapo jamhuri ilishinda mashauri matatu na kushindwa shauri moja. Vile vile jana Juni 30 tumemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Bahi Bwana Adam Israel Richard, huyu ana miaka 49 na alikuwa ni kaimu katibu wa tume ya watumishi wa walimu wilaya ya Bahi, ambapo amefunguliwa shauri la jinai namba 58 la mwaka 2020 akishtakiwa kwa makosa 8 ya kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 450,000 kutoka kwa walimu wawili ili awasaidie katika mchakato wa kupandishwa madaraja. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mshtakiwa alitenda makosa hayo kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kati ya Mei na Juni mwaka 2019. Kwa hiyo hapa tukumbuke ndugu zangu kwamba makosa ya jinai hayafi. Awali tarehe 25 Machi mwaka huu tulimfikisha bwana huyu huyu Richard mahakamani hapo Bahi na kumfungulia mashauri mengine manne, na wakati naongea nanyi, maana siku hiyo tulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, niliwataarifu kwamba tulipata taarifa nyingi zaidi za huyu bwana na tuendelea kuzifanyia uchunguzi, na Hiyo ni mojawapo ambayo tumekamilisha na tumefikisha mahakamani, na bado walimu wengi wamekuja kwetu kushtaki, kulalamika kwamba walitakwa rushwa na huyu bwana. Kwa hiyo tunaendelea kumchunguza. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma inakusudia katika robo ya Julai hadi Septemba 2020 kuweka nguvu zaidi katika kuelimisha na kudhibiti rushwa inayohusiana na uchaguzi. Tunapenda kuwaasa wanadodoma kuwa makini na watiania au wagombea wasio waadilifu wa nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu na kujiepusha na kuwakataa wote ambao watatumia vitendo vya rushwa ili kutaka kushinda nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huo. Tusikubali kutumika, kwani mtoaji na mpokea rushwa wote ni wahalifu. Aidha, tunapenda kuwakumbusha wote ambao watakuja hapa Dodoma kwa ajili ya shughuli zote za kisiasa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo makini na tayari kuwashughulikia ipasavyo wote ambao wanakusudia kutumia vitendo vya rushwa wakati wakiwa hapa ili kufanikisha malengo yao.